11. Sasa ngoja nikuletee siri ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia. Kwa historia ya kawaida, acha hiyo aliyoniambia Roho Mtakatifu. Kwa historia ya kawaida nafahamu chanzo cha mpira inasemekana ilifanyika vita mahala fulani. Yaani mgunduzi wa mpira. Vita ilifanyika mahala fulani. Leo mambo ya kinabii nabii tu leo. Amen. Ilifanyika vita mahali fulani. Alafu wakati wameua watu wamekata vichwa wale maadui zao. Maaskari wakawa wako afu nanimulika sana mimi, kuna watu kule. Maaskari wakawa wana yaani wamekaa kama vile wameboeka, wakaanza kuchezea vile vichwa vya watu vile. Sasa wakaanza kucheza pap, akamrudishia mwenzie. Na mwenzie akakipiga kwa mwenzie pap, na yule akapiga pap, na yule akapiga pap, na yule akapiga pap. Kisha akasema kamchezo haka kazuri, tukirudi nyumbani tutengeneze kamchezo kazuri sana. Pa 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 pa, sijui naelewa vizuri. Sijui naelewa vizuri. Sasa jana nikashangaa, hiyo nilikuwa naifahamu. Na watu wengine walikuwa hawajui. Yaani ugunduzi hata. Sasa jana Roho Mtakatifu si juzi akawa anasema na mimi. Yaani sijui kwa nini aliamua kusema na mimi. Kwamba unaelewa hii kwa nini wanapanga timu ya huku 11 11 huku pamoja na kipa na huku 11. Nikasema sielewi. Yaani kipa ndio askofu mwenyewe mkuu. Si naelewa vizuri. Yaani anazuia msiingie kwenye matatizo. Mkishindwa nyinyi huko, yeye anakuja anazuia huku mpira msifungwe. Si ndio maana yake? Si ndio mlinzi? Si ndio mwangalizi? Kwani kipa si mwangalizi wa goli? Nini maana mwangalizi kwenye mambo yetu si ya kiroho? Si askofu tuna mwangalizi. Kwa hiyo katika timu ya Yesu tunafahamu kabisa askofu mkuu wa pale Yerusalemu alikuwa ni Petro. Alikuwa mwangalizi. Tunaelewana vizuri? Yaani ndio kinachofanyika, yaani hamna kitu duniani kinafanyika kisicho na maana. Wakati Mungu anamwahidi Ibrahimu ya kwamba atafanya agano na Isaka, alimwambia Isaka atakuzalia watoto, kupitia Isaka nitajizalia makabila 12, na akasema kupitia Ishmaeli naye atazaa mashahidi 12. 12. Maana yake ni timu ngapi hizo? Akasema huyu Ishmaeli atakuwa ni punda mwitu katikati ya watu, ambaye mkono wake huyu Ishmaeli na kabila lake utakuwa juu ya watu wote, yaani chuki zake zitakuwa juu ya watu wote, na watu wote chuki yao na mkono wao utakuwa juu ya huyo Ishmaeli na uzao wake. Naelewa? Sina elewa maana yake. Kuna mambo mazito alikuwa anamaanisha kabila lililotokea kwa Ishmaeli, wale watu walio kinyume na Israeli, wale watu wanaopingana na Waisraeli, wao watakuwa na chuki juu ya kila mtu, yani watakuwa na ubinafsi, yani watakuwa wanajipenda wao sana, yani dunia nzima wanataka wao peke yao ndio kama vile watawale wao, wao ni wao tu. Sasa na Mungu akawaahidi kwamba kwa sababu atakuwa hivyo, ulikuwa ni unabii huo, kwa sababu huyu Ishmaeli watoto wake watakuwa hivyo na kabila la watu wake Waarabu watakuwa hivyo. Sasa na watoto wa Isaka wao watamiliki nyumba ya hawa maadui, hawatafurukuta kwa watoto wa Isaka. Lakini zaidi ya yote wana wa Ishmaeli, kwa kuwa upanga wao utakuwa juu ya watu wote, watakuwa hawana huruma ya mtu yote, na watu wote duniani watakuwa hawana huruma juu ya hawa. Sasa imagine, yani nyie wachache hapo mnaambiwa mtakuwa mnawainukia watu wote duniani, alafu watu wote duniani wanawainukia nyie, mtakuwa mko salama kwa. Sasa nataka nizungumzie nini? Haya makundi mawili ya watu 11, 12, 12. Na wale wanaosoma Biblia mnafahamu kwamba katika kabila 12 ya Israeli kuna kabila moja lilijitenga kwa baki makabila 11. Kuna kabila moja linaitwa la Yuda. Ilifika mahali katika ufalme likajitenga, yani likawa na utawala wake. Sasa ilikuwa linamwakilisha huyu Yuda aliyomwona tukaasi kwenye wanafunzi 12. Sio kwamba amejitakia, alikuwa anatengeneza unabii. Sinafahamu kabila Yuda lilijitenga. Kwa sababu kwa Israeli na kukawa na Yuda. Na kati Israeli ni kabila 12 zote Sasa ila yule nikajitoa kwenye 12 zikawa 11. Timu ya mpira. Sawa hewa. Haya. Kwa upande wa pili sijui. Lakini sijui na kwenye kwa kuna mbili na naongea kwa kuna mmoja huko amekosana naye. Sio bure. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inapotokea huko na kule ndivyo hivyo. Sasa ndio Mungu akaniambia unavyoona mechi zinavyochezwa, huo mpira huo ni dunia. Huo mpira dunia si duara. Si unajua watoto dunia imekaa duara. Sasa kinachofanyika hapo ni kugombania nani atawale dunia. Mungu ama shetani. Timu ya Mungu inasema sisi watawala. Timu ya shetani sisi hatuingie kwenye game. Ndio hapo pambano zinaanza. Wenyewe wao wanacheza mpira tu pale. Wewe umefungwa si na. Yaani ni kwamba ile ndio maisha. Ile ndio maisha. Ile ndio maisha wapendwa, sikilizeni kote duniani. Ile ndio maisha. Kwamba watu wa Mungu wanacheza chini ya mitume wale 11 walioachwa na Yesu. Kupitia hao timu yao inatakiwa ishinde siku zote, ishinde. Sasa kunapotokea uzembe inashindwa, ikifanya vizuri inashinda. Maana yake wanagombania, na nadhani mnaelewa kwamba lile kuna kombe linaitwa kombe la dunia, si ndio? Kwanza jiulize kwa nini wameliita kombe la dunia? Na pale juu pamechorwa kama mpira amewekwa na ramani ya dunia. Yaani maana yake sasa timu hii ndio mtawala wa dunia. Yaani katika ulimwengu wa roho wanamaanisha utawala, kwamba nani atawale dunia, nani awe mtawala mkuu. Kwa katika mashindano ya maisha huko duniani, chini ya wale wanafunzi 11, kanisa linatakiwa lishinde daima siku zote. Halipaswi kufungwa. Lenyewe linatakiwa limfunge shetani, limtandike. Sasa wale washabiki wa mpira, so yani mnapoangalia ule mpira basi mkumbuke hiyo. Na angalia kwanza kwenye historia pale ilikuwa ni kichwa cha mtu kinapigwa pigwa hivi. Alafu ya pili hapa ni kama timu ya Mungu na shetani zinacheza. Sisi tunaelewa vizuri eh? Yaani ni kama mfano wa timu ya Mungu na shetani zinacheza. Na ndio maana yaani mimi sishauri mtu wa Mungu aliokoka kuwa mshabiki wa sana mpira. Ni hatari sana. Inaweza inakuharibu, inakuathiri kiroho kabisa. Kwa sababu ukiwa kwenye timu afu ikapata bahati mbaya timu hiyo inafunga, labda uwe mshabiki ambao wewe ni mshabiki wa timu iliyofunga mwenzie tu kila siku. Yaani ujiweke kwamba itakayefunga mwenzie ndio hiyo hiyo. Lakini kama unaangalia afu umependelea kwamba mimi ya kwangu ni hapo ikatokea kwa, yaani unaathirika kabisa uko rohoni kabisa. Unapata athari. That's why sipendekezi sana watu kuwa washabiki sana mpira. Ule mpira ni mfano tu wa timu ya Mungu na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo ni mambo ya kinabii. Nitaanza neno la unabii hapa. Naomba msomaji wa Biblia nishike Biblia tuingie katika kuchambua, maana tutakwenda na kuunganisha kwenye unabii. Katikati ya wiki nafurahi sana kwamba jana nimemuongoza sala ya toba, si sala ya toba tu, nimemtubisha mtu ambaye amekuwa akitumia madawa ya kulevya. Na mimi niseme kile nilichompandia jana hakitamtoka hata kama hajafika hapa leo, kwa sababu hana mawasiliano, lakini alisema nitajitahidi nifike. Na bahati mbaya ile eneo pale hana ujanja, nitamuona tu kwa sababu mara nyingi huwa ninaenda.
Haleluya. Naomba nisomee Nyakati wa Pili 20:20. Second Chronicles 20:20.
Amina, nitasoma. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Basi mwaminini Mungu wenu ndipo mtakapothibitika. Waaminini manabii wake huyo Mungu wenu ndipo mtakapofanikiwa. Kuna mambo mawili: kuthibitika, kuwa imara kiroho na kufanikiwa. Kuna watu wa Mungu hivi leo waliokoka wamefanikiwa sana kuwa imara kiroho, lakini hawajafanikiwa. Tatizo ni nini? Hawajapokea unabii. Unabii maana yake maelekezo juu ya maisha binafsi ya mtu ama kundi la Mungu. Unabii ni maelekezo ya Mungu kwa mtu binafsi ama kundi la Mungu, yani kanisa. Mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii wake ndipo mtafanikiwa. Inamaanisha unaweza ukawa umeokoka vizuri sana, lakini usifanikiwe kwa sababu uwezo wa Mungu katika karama ya kinabii haufanyi kazi. Ndio maana watu wengi ambao wanalia sana, ni mahala ambapo roho za kinabii hazifanyi kazi. Kunakuwa kama vile mji ambao haonyeshi mvua. You know what? Ni kwa sababu hakuna ufunuo mpya juu ya mambo yaliyokwama katikati ya watu. Sijasikia tabia.
Amina.
Nimesema ni kwa sababu gani? Watu wanaweza kawa kwa vizuri kiroho, kwenye mwili wafanikiwe.
Kwa sababu hawana unabii.
Nashindwa hata kusema kwa sababu hamsikilizaji. Mngekuwa mnasikiliza hata mwitikio wenu mngeusikia vizuri. Nimesema wanamwamini Mungu wanafanikiwa, wanathibitika. Lakini wakiamini manabii wanafanikiwa kwa sababu manabii ama unabii ndio unaoleta maelekezo kwa mtu ama kundi kwa ajili ya kujua njia ambayo wanaiendea. Hatujaelewa bado. Nimesemaje hapo? Kwa nini ukikuamini unabii ama manabii ndio unafanikiwa?
Kwa sababu wanakupa maelekezo.
Kwa sababu
Wanakupa maelekezo ya kuiendea njia.
je, ukikutana na mjinga ambaye yuko kwenye madhabahu ambayo inafundisha neno la kweli, inahubiri wokovu na pana nabii, alafu anaondoka anaenda sehemu ambapo pana uchungaji, kwenye kufanikiwa inakuwaje? Unabii hauruhusiwi hapo kanisani. Hata chuo nilichojifunza mimi kina wachungaji, lakini wanasema watu waruhusu roho za kinabii zifanye kazi makanisani. Kwa nini? Nawaonea huruma tu makanisa fulani ya kiroho yaliyoanza kufubaa sasa hivi, yanajiita superstar, makanisa yaliyochoka yamezeeka. Sisi hatuna kanisa lililozeeka. Tumeokoka daima, tutabaki tumeokoka hivyo. Hakuna cha kusema sisi ni wa kwanza, sisi tumeokoka, tuna Yesu wetu daima. Jana nikakutana na mmoja wa kanisa superstar, akaniambia, baba, maono yako vipi, makubwa ama madogo? Yaani kuna kitu alikuwa anataka niuzie, sasa akaniuzia. Nikamwambia maono yangu bwana ni makubwa, sio madogo. Akasema kuna vitu hapa, hebu viangalie. Si akagusia gusia vipi? Akaanza kama kuchokoza mada. Akasema nazungumzia tu maono, sizungumzia habari ya kwenda mbinguni au kutokwenda. Maana habari ya kwenda mbinguni au kutokwenda mtu inategemeana. Nikamwambia kwa mimi habari ya kwenda mbinguni ni guarantee.
Mbinguni nitakwenda kwa sababu nimeokoka na neema ya Mungu haijakoma, bado ipo. Akasema inategemeana. Nikasema huyu ameshakufa kiroho. Mama mchungaji mzima unasema eti inategemeana kwenda mbinguni na umeokoka, na alafu unaongea na mtu aliyeokoka eti anataka tuanze kuishi katika maisha yale ya kidini ya kwamba huwezi kujua kama unaenda mbinguni ama huendi. Huwezi kujua kwa sababu humjui Yesu na huwa yuko ndani yako. Kwa sababu asipokuwa ndani yako atakuthibitisha vipi kama unaenda? Maana yake kuko kimya. Na unabii maana yake ni sauti ya Mungu kuwa inaongea ndani yako. Ikikosekana ndani yako, basi Mungu anakupa nabii aongee na wewe kukuambia wewe kilichoko ndani ni nini. Haleluya, haleluya. Unajua unaweza ukapokea neno leo na ndio likakutoa kwa ulipo kwenda viwango vingine, kama utasikiliza kwa makini. Anasema aminini manabii ndipo mtakapofanikiwa, lakini mwamini Mungu ili mthibitike. Kwa hiyo kuwa imara kiroho ni kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu maana yake kumkubali Mungu. Kumkubali Mungu maana yake kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu, kumhangaikia Mungu, kuhangaika kwa ajili ya Mungu, kukubali kuhangaika na kuteseka kwa ajili ya Mungu. Iwe ni kwa ajili ya kwenda kanisani, iwe ni kwa ajili ya kutoa sadaka, iwe ni kwa ajili ya kumchangia Mungu. Yaani ukiona unahangaika kitu kama unahangaika kwa ajili ya Mungu, hangaika na ukiwa umefurahi. Yaani iwe ni unaenda kanisani uko umechoka, yaani naenda tu kanisani, yaani nimechoka, yaani nimechoka kweli, ni hivyo tu basi, tungoje tu niende tu. Hujaenda kanisani siku hiyo. Yaani kumwabudu Mungu hujaenda. Kanisani utakuwa umeenda, lakini hujaenda kumwabudu Mungu. Afadhali unyamaze, uonekane umechoka kweli, lakini unaenda. Hiyo ni sadaka safi. Maana yake wewe umejitoa kwa Mungu moyoni mwako. Ununguniki. Uwe unatoa kitu ama unajitoa mwenyewe. Ukiweka manunguniko huwezi kuthibitika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika habari ya unabii, Mungu huzungumza na watu kwa njia nyingi, kwa sababu anataka watu waweze kutoka katika maangamizo. Mungu anazungumza na watu kwa njia nyingi. Hebu nielezee njia chache ambazo Mungu hutuma unabii wake. Nimesema leo ujumbe unasema ni nguvu ya unabii katika kubadilisha maisha. Nguvu ya unabii katika kubadilisha maisha. Nguvu ya unabii katika kubadilisha maisha. Katika orodha ya huduma tano zimetamkwa kwamba zinalenga ili mwili wa Kristo ukamilike, yani kanisa la Mungu duniani likamilike, lisipungue. Ukisikia kukamilika sio kwa maana ya kwamba kuwa hutendi dhambi yoyote. Sio, haizungumzii kwamba kutokutenda dhambi yoyote. Hiyo unaitwa ni ukamilifu wa kiroho. Kukamilika na kuzungumzia, yaani mtu awe amekamilika kiroho na awe amekamilika kimwili, hana hitaji lolote, yeye ni mtu mwenye kuweza hata kumsaidia mtu mwingine hata kifedha. Ndio maana ya kuwa mwili wa Kristo uwe kamili, yaani watu wasiwe na kupungukiwa chochote. Ndio maana zile huduma tatu. Sasa wale wanaodharau huduma ya unabii, mimi niseme tu ni wajinga wa kiroho, kwa sababu hawajui kabisa kwamba kazi za unabii ndio zinaambatana kwenye huduma za ufunuo. Ukipata ufunuo kufanya jambo fulani likakuletea mafanikio, huo ufunuo ni unabii. Kwa utadharauje unabii kwa mfano? Maandiko yanasema msitweze unabii. Yaani unabii usifunikwe, uwekwe wazi, kwa sababu inaongea na maisha ya watu na inabadilisha maisha ya watu. Unabii ni ramani iliyotengenezwa na Mungu. Maisha yetu sisi wanadamu na hii dunia, kila kitu tunachokiona ni unabii. Ndio maana kwenye gari unaweza kuona pale imeandika it's a prophetic time. Nikaandika maisha ni unabii, watu hawaelewi. Unabii maana yake maisha ni matamko ya Mungu. Kwa sababu unabii ni tamko la Mungu ama sauti ya Mungu. Kwa hiyo maisha ni sauti ya Mungu, ni tamko la Mungu. Unaishi hivyo kwa sababu Mungu alitamka. Alitamkaje? Alitamka mambo mawili. Mtu akipenda kusikia Sauti yangu ataishi maisha haya.
Amina.
Nakwambia uko ndani ya unabii. Uwe mtu awe ameokoka au hajaokoka, awe anapenda Yesu au hapendi Yesu, awe ni mganga kienyeji, hayo yanayopata yako ndani ya unabii wa Mungu, ndani ya maandiko.
Amina.
Maisha ni unabii. Kwamba ukikataa kusikia sauti ya Mungu, maisha yako yatalaaniwa, yatakuwa hivi. Yametajwa malaana mle yote na magonjwa yake yote na mateso yake yote. Anasema utafukuzwa, utakuwa ni mtu wa kukataliwa, utakuwa ni mtu wa kudharauliwa, hakuna mtu atakaye kupenda wewe. Yaani maombi yametamkwa. Kwa hiyo mtu yeyote anavyoishi anatimiza unabii. Kwa hiyo akiona kwamba anaishi maisha ambayo ni mabaya, manake anajikuta ameangukia kwenye unabii wa mabaya. Tunaelewana vizuri? Ili atoke hapo lazima amrudie nani? Mungu, ili unabii wa mazuri uanze kutimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hebu tusome Wafalme, hiyo Wafalme usome kwanza. Hiyo Wafalme kuna kisa hapa. Tutakisoma hichi kisa kwa kumalizia. Yeremia 18:7 mpaka 9. Yeremia 18:7 mpaka 9. Jeremiah 18:7 up to 9. 7 to 9.
Amina.
Yeremia 18.
7-9. Nitasoma Yeremia 18 kuanzia mstari wa 7, anasema
Jeremiah 18:7 to 9.
wakati wowote nitakapotoa habari za taifa
Wakati nitakapotoa habari za taifa kama unabii.
na habari za ufalme,
Sikilizeni nyie viongozi wa nchi.
kuung'oa na kuuvunja
Endapo Mungu anasema endapo nitatuma nabii wangu, alafu atazungumza kwamba huu utawala wenu nitaung'oa ama nitauvunja na kuangamiza kabisa.
na kuuangamiza, ikiwa taifa lile
Ikiwa taifa hilo lililotoa huo unabii
nililolitaja litageuka
nililolitaja kama nitageuka
na kuacha maovu yake, nitagairi,
na kuacha maovu yake, mimi nitaghairi,
nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
sitatenda hayo mabaya niliyoazimia kuyatenda. Weka break hapo, alafu utaendelea hapo mbele. Wakati Mungu aliponiambia ninene jambo kwa ajili ya Tanzania miaka kadhaa iliyopita, nilipeleka ule ujumbe kwamba nchi hii inatakiwa ifanyike mabadiliko, yaani viongozi wamsikilize Mungu, waweze kubadilika, wafanye kama mapenzi ya Mungu yalivyo. Bahati mbaya kipindi hicho hakuna aliyetega sikio kutaka kusikiliza, na bahati mbaya watawala wa dunia kipindi hiki ni watawala ambao hawaamini kwamba dunia inaongozwa na Mungu. Sasa ili wajue mpaka viboko viwapate, yaani mapigo yakiwapata ndio akili yao inaingia. Hivi unafikiri rai iliyoje mkiwa na rais ambaye anasikiliza sauti ya Mungu alafu anaepuka majanga ambayo yanatandika hilo taifa? Unajua rais yoyote ambaye hasikilizi sauti ya Mungu, majanga hayatakoma kwenye taifa lake. Na unajua majanga yanapokuwa yakoje, wewe fikiria ndio rais, alafu malala hujakaa sawa, unasikia mafuriko yameangamiza watu huko, nyumba za watu zimeangamia huko, ukiamka asubuhi unaheka heka. Utafanana na rais ambaye yeye anamwamini Mungu, anamtegemea Mungu, akisikia habari mbaya yeye anaitisha watu waombe. Tunaelewa vizuri? Utashindana naye kwa sababu yeye akiamka asubuhi kuna corona sehemu nyingine, yeye kwake corona hakuna. Anadili na maendeleo ya watu badala ya kudili na corona. Wewe unakurupuka unaanza kudili na magonjwa ambayo ni laana badala ya kuyaitishia maombi. Badala ya kuyaitishia maombi, wewe unadili na kupambana. Unapambana na magonjwa, unadhani kuna ugonjwa hapa duniani ulioachiwa kama janga ambao kuna rais au kiongozi atakayeweza hapa duniani. Mtapigika viongozi wa mataifa yote duniani mpaka mtakapomgeukia Mungu, watu wamuombe Mungu, ndio majanga hayo yataondoka. La sivyo, yani tawala zenu hazitanyamaza mpaka mnaondoka kwenye hivyo viti. Nimezungumza neno gumu, sizungumzi kwa ajili ya rais wa Tanzania. Nazungumza juu ya watawala wa dunia.
Amina.
Na nimesema vizuri sana na nimesikia vizuri. Mtawala yeyote ambaye taifa lake hataki kulielekeza kumtegemea Mungu hawezi kufanikiwa katika mambo yake. Atapigwa kiuchumi, hata angepewa misaada na mataifa yote duniani, Kwa nini? Kwa sababu hataki kusikiliza sauti ya Mungu. Yeye anaamini vyombo vya sayansi na teknolojia kwamba ndio Mungu wake. Ole wake kiongozi duniani ambaye atakuwa anategemea sayansi ya dunia kuwa ni mwokozi wake. Ole wake. Ole wake. Nilionya hata utawala wa nchi, nilionya kipindi cha nyuma mpaka ilipotokea kutokea. Naambia jamani, punguzeni spidi ya haya mnayoenda nayo, kwa sababu yataleta madhara, na madhara yake ni makubwa, kwa sababu zitaanza kushushwa ngazi za juu kabisa. Klipu kibao nimetuma huko ndani na watu wanajua, watu wengi wanajua wanafuatilia. Hata wakati tunaingia kwenye miaka nikawa nasema jamani, jamani, mababa wanakwenda kuteremka, kushushwa. Kwa nini? Mungu kaghadhibika, pigo la Misri linaingia kwenye nchi, wakuu ndio watakaotafunwa. Yaani nilisema wazi, pigo la Misri limeingia kwenye nchi, na pigo la Misri lilikuwa linaua wazaliwa wa kwanza, yaani maana yake wakuu, sio wadogo, wale wenye viburi wale ambao wakipata pesa kwenye utajiri wao hawazipeleki kwenye kazi za Mungu kama hizi ziendelee, wanazipeleka kwenye majumba ya starehe. Wanafukuzana na pesa, wanadhani kwamba siku ya kuzikwa pesa itaunganishwa na fundi cherehani iwe ndio sanda. Ole wao! Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo nitanena kinabii nabii zaidi. Unafukuzana na pesa mpaka unaenda kaburini na pesa unawaachia watu wanaendelea kuitumia. Heri yake yule ambaye amewekeza na Mungu, ambaye amejiwekeza pamoja na Mungu, ili Mungu aweze kuwa msaada wake siku atakapokuwa katika dimbwi la giza, giza nene asiyoelewa, Mungu atakuwa nuru yake kumtoa hapo na kumwelekeza katika kiti cha utukufu. Vinginevyo utabaki katika shimo la giza mpaka ushangae. Mimi namshukuru Mungu sana aliyetuokoa na kutupa ahadi hii. Kwa matajiri, lieni sana duniani. Wakuu, lieni sana duniani. Haina maana mchukie huo ukuu. Lieni sana, muomboleze, mkaribie Mungu. Kwa sababu kadri dunia inapokwenda mwishoni, ndivyo majanga yanavyoandaliwa moja baada ya lingine. Kama mwamini, nendeni mkafungue kitabu cha Ufunuo. Wakuu wote wa dunia na viongozi wa katika dunia, kasomeni kuanzia sura ya 5 mfululizo, kasomeni mpaka sura ya 7 ya 8. Mkasikie jinsi mapigo yalivyokuwa yanaachiliwa na Mungu, kitasa juu ya kitasa, muhuri juu ya muhuri. Alipofungua mihuri ile ya ghadhabu ya Mungu ya siku za mwisho, anasema alipofungua kukatokea magonjwa yakatandika watu duniani. Alipofungua nyingine kukatokea upanga, yaani vita, vita ikazuka duniani, watu wakatandikana na vita. Yale ni unabii, na unabii lazima utimie. Na amesemaje hapo? Kama nitatoa huo nabii juu ya taifa, alafu taifa hilo likagairi likafanya mazuri, mimi nitagairi, sitafanya hayo mabaya niliyoyatamka. Kwa hiyo asitokee nabii yoyote akakutabiria mabaya ukamwambia mimi niko tayari kutubu kama nina dhambi nimefanya, ama akakwambia hata utubu Mungu atakupiga nayo mabaya. Mwambie wewe mbweha, na wewe usiogope, mwambie wewe mbweha, hakuna unabii wa namna hiyo umeng'ang'ania. Unabii unataka kunipiga na mabaya, mimi ni kwa sababu ya dhambi nataka nitubu, unaniambia bado utapigwa tuna mabaya hata nitubu. Wewe umetumwa na shetani, twende na unabii wako, kemea. Unabii lengo lake ni kumfanya mtu amgeukie Mungu. Kama anasema kuna mabaya, basi tunatubu ili mabaya yaondoke. Jamani, mtu anamwambia unaonekana kuna mabaya yanakujia, baba, nikiomba na kunyenyekeza na kutubu, naambia huwa yanaondoka, isipokuwa utapata dalili. Utaona tu dalili kwamba kuna jambo litaka likupata. Yaani Mungu anakupa taarifa kwamba bahati yako umejinusuru. Soma kipengele kinachoendelea, kinachomalizia.
9 anasema, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kujenga na kupanda,
Nikitoa habari ya taifa ama ufalme, kwamba ni ufalme nitaufanikisha huu na nitaubariki hii. Kuna watu wanahodari sana kutabiri mazuri. Leo mtaona kundi la watu wawili ambao wenyewe wana kazi ya kutabiri mazuri wakati mabaya ndio yaliyoandaliwa. Alafu mtaona mmoja aliyetabiri mabaya Alafu ndio iliyokuwa inatakiwa mfalme atubu, alafu akakataa. Leo tutasoma, mtaona mambo yanavyokuwa, mtaona kinachoendelea huku duniani. Endelea.
Ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu,
Kama nimeahidi nitaibariki Tanzania, alafu kutokea viongozi mafisadi,
wasitii sauti yangu,
alafu wakatae kutii sauti yangu, mimi hata kama ni maaskofu wametamka kwamba nchi itabarikiwa, nitagaili, nitafanyeje?
basi nitaghairi nisitende mema yale
Sitafanya mema niliyoahidi nitafanya.
kuwa nitatenda.
Niliyosema nitatenda sitayatenda. Maana yake badala yake nini? Ataachilia mabaya. Yaani hata kama ameahidi nitaibariki nchi yenu sasa, mwaka huu nitakwenda kuibariki nchi. Sio kwamba utabarikiwa tu huku ukiwa unafanya mambo yako rafu rafu. Na leo Mungu alivyo. Yaani unabii una tabia ya kuelekea na kutaka nidhamu ya jinsi ya kupokea. Haleluya. Unabii sio tu unaambiwa na kuona utafanikiwa ile mbaya. Unasema oh haleluya, nimeambiwa nitafanikiwa. Kwa hiyo utakwambia bana, tahadhari, kuna jambo baya linakupata. Wewe unasema ah, nabii kanitamkia tu nitafanikiwa. Wewe maisha yako yanaonekana yana ubaya wewe. Tengeneza maisha yako. Ah, hapana, hata kama hivyo lakini nabii ameshatamkia kwamba mimi nitafanikiwa, utakwenda na maji. Na unabii wako huyo nabii wa uongo wewe utatabia kufanikiwa huyo. Kwa sababu nabii una tabia ya kutaka discipline. Bwana utafanikiwa sana. Kivipi? Tengenezeni vizuri maisha yenu, maana nataka niwafanikishe kwa jina la Yesu. Maana maisha yakae sawa. Kama ni mvivu, changamka, amka mapema kutafuta kwenda kutafuta. Kama ni mwoga, toa uoga wako. Anza kutembea kama mtu shujaa. Tafuta kile ambacho unataka kutafuta. Maisha yako yabadilike. Mzito wa kufikiria, anza kuwa mwepesi wa kufikiria. Kesha kufikiria kesho nataka kufanya nini. Sio mtu wewe huna cha kufanya, alafu unachapa usingizi mapema kuanzia saa 2, unachapa mpaka saa 3 asubuhi kweli. Huna cha kufanya, badala ya kukaa macho ule usiku uanze kuona maono kwamba ni kitu gani Mungu anataka nipi cha kufanya. Mara nyingi maono yanashuka sana usiku. Hata ukitaka kubuni miradi mikubwa, huwezi kubuni mchana. Hata ukienda Forodhani kuna kelele. Wewe jidanganye uende Forodhani, si watu wanapiga kelele, huwezi kupata original sauti ya Mungu iliyotulia. Ile clip huwezi kuipata kwa sababu kuna kelele na vurugu hizi na zile. Lakini usiku kumetulia, na mara nyingi huwa kuna hisia ya kwamba hakuna binadamu bali kuna viumbe vingine vinatembea. Lazima utapata hizo hisia. Sasa kwa sababu wewe una Mungu, utaanza kuhisi na malaika wa Mungu atakuja. Hapa tuliposema jana nilikuwa katika uwepo wa Mungu, basi nikaona kuna viumbe wawili wamekuja weupe hivi, alafu mabawa yao yameshikana, alafu wakaja fuu mpaka pale chini, alafu sijui walikuwa wananiambia nini. Kuna vitu walikuwa wananiambia, yani vile vitu ni vya, yani ni vitu vya baraka. Sasa baadaye nikajishtukia mwenyewe nikasema, au ni mawazo yangu? Yaani vile viumbe vilivyoondoka, maana vimesema, alafu vikaruka kwa pamoja, mabawa yakiwa yameungana hivi, vikaruka pa vikaenda juu. Sasa nikasema, haya mimi naona mawazo. Yaani sijaelewa kama walishuka ama ni mawazo. Na sasa tatizo linakuja hivi, unabii wote ukija, iwe ndio ukiuamini ndio unakuwa ndio, usipouamini unakuwa sio. Hata kama alikuwa ni malaika walioshuka, mimi ninachoamini leo, taarifa leo ya mafanikio ni amini na kweli. Watajua wenyewe walikuwa ni malaika ama si malaika, lakini ujumbe niliupokea. Hiyo ndio kanuni ya kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu. Kama ni ujumbe wa kweli ama wa, yaani wa kweli maana yake wa kuonya, kukuonya ama kukutengeneza mambo yako yawe mazuri. Huo ni ujumbe wa kweli, pokea. Sasa wewe Mungu au sio wa Mungu, lakini unajua hata kama ni mtu muovu akikuonya usifanye kosa. Usimdharau kwa sababu wewe ni muovu, ukasema kwamba wewe muovu kwa unanionyaje wewe? Kakuonya kwa amri ya Mungu, hata kama yeye sio mtu mwema, ili wewe usalimike. Yeye abaki kama alivyo, lakini wewe usalimike. Mungu akitaka usalimike, anaweza akatumia hata paka tu akasema. Uko mko pale hamuelewi uko sehemu gani? Sasa Mungu paka mbona kama anaongea? Mkumbukeni Mungu, Mungu. Sasa huyu ni paka ama nini? Kumbukeni hapo kwenye hilo chao.
Ambiwe hivyo. Haleluya! Yaani unajua unaambiwa ondoka hapo ulipo hapo, sio pazuri, unafanya nini? Haleluya. Tuko pamoja. Inafurahisha au inachukiza? Mbona watu wengine mtachukia sana mkisikia hizo sauti kama hizo? Hiyo sauti ya nyau hiyo ilikuwa nzuri. Sina kuonya utoke pabaya. Hata kama ni nyau kalia hivyo. Yaani wewe kubali, sema nimesikia Mungu umesema kupitia nyau. Mimi naondoka hapa. Sio sema hiyo nyau tutakuwa mwanga huyu. Mwanga gani akata nakwambia ukweli, ondoka hapa sasa hivi. Wewe mwenyewe unajua uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mfalme atukuzwe. Kwa hiyo unabii unaweza ukaja ukatumika, chochote kinaweza kikaongea kukupa taarifa za kinabii. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ili maisha yaende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 4. Ngoja kwanza ni kabla sijasoma Yohana sura ya 4, fungua Yohana sura ya 4. Kwanza mstari wa 10 tutasoma. Lakini nizungumze njia ambazo Mungu anaweza akazungumza na wewe haraka zinazofahamika vizuri sana. Anaweza kuongea na wewe kwenye ndoto. Anaweza kuongea na wewe kwa sauti. Sauti iliyotulia. Anaweza akaongea na wewe kwa picha. Picha za maono. Unaona maono kabisa, lakini ni tukio. Unaona kabisa tukio ambalo maelezo yake yote kwenye kichwa unapata. Kwa nafikiri mpaka mtu akwambie kuna ajali hapo mbele. Je, ukiona picha ya ajali inatokea, si tayari ushajua? Sio mpaka akwambie kuna ajali hapo mbele. Unaweza kuona tu picha kama kuna ajali inatokea, tayari ndio ushajua. Siku moja nilikuwa napita mahali fulani karibia stendi. Ghafla nikaona ajali, yani kama vile pikipiki zinagongana. Lakini ndio nakaribia kufika maeneo ya stendi. Yaani nafika tu stendi hapa pikipiki zinapanda. Yaani vile nilivyoona ndivyo kilichotokea. Yaani kufika tu pale kirefu pale naingia zikaingilia na pikipiki. Nikasema pepo shindwa kwa jina la Yesu. Bahati nzuri hawakuweza kupata madhara. Sababu nilipoona ile picha nilikemea. Niliona picha zinagongana na kumbe ni kweli tukio ambalo liko mbele tu kidogo. Saa hiyo hiyo likatokea. Nimesema ndoto, sauti, picha, hizo ni tatu. Lakini Mungu anaweza kupa unabii kwa njia ya mtu. Mtu kabisa. Hiyo sauti uliyozungumza ni sauti ambayo haina kiumbe yote. Yaani unaisikia tu sauti. Lakini anaweza kukupa taarifa kwa njia ya mtu, mtu kabisa. Akaja akasema na wewe, iwe unamjua ama humjui. Anakuja tu anaweza kukwambia. Wewe unashangaa umesafiri unaenda sehemu za mbali. Watu hawakujui. Hapo anakutokea mtu anasema, wewe kijana. Yaani wewe kijana wewe nikikuangalia tulia sana. Utakuja kuwa mtu mkubwa sana. Ukiona mtu anakuambia alafu alikuwa hakujui, ujue ni taarifa kutoka kwa Mungu unapewa. Mara nyingi hamjui, watu wengi hawajui kumsikiliza Mungu, hawamuelewi Mungu kabisa. Yaani kuna taarifa za kimungu na kuna taarifa za kawaida. Mtu anakuambia alafu mtu hakujui, alafu anasemaje mambo kama hayo? Kwanza kasikia jisikiaje? Kwanza kaonaje? Kafikiria nini? Hakujui. Kwa nini amesema maneno hayo? Kwanza inamhusu nini hata asingesema? Maana yake kasukuma na Mungu akwambie kwa sababu ni taarifa zako. Hata kama ni mataifa kabisa, akikwambia namna hiyo, chunga sana, kaiandike. Sisi tuko pamoja. Na hata akikwambia jambo ni baya, kama amekwambia sio kwa hasira, akwambia kwa tulivu, naona kuna jambo baya kama linakujia wewe, umejua? Yaani mimi sijui kwa nini, na kuangalia tunaona. Mwambie basi niache, nitalishughulikia. Asante sana kwa taarifa. Nenda kapige magoti, mwambie Mungu, naomba unisamehe kwa makosa yote niliyokosea yaliyosababisha hili jambo linataka kuniwinda. Natubia na damu ya Yesu nitakase sasa hivi. Kwa damu ya Yesu ninaoga, kwa damu ya Yesu najisafisha, kwa damu ya Yesu Mungu nitajilinda niweze kufanya mema zaidi. Na kuanzia sasa naanza kukanseli kila kilichojiinua kinachotaka kunipiga. Kila unabii ulioinuka mbaya kutaka kunipiga, naomba Mungu ugaidi kwa sababu nimeshatubu. Nafuta kwa jina la Yesu, sitakufa mimi, nitaishi. Sitapata hilo tatizo bali nitakwenda vizuri. Basi nenda na ujasiri. Naona jinsi ya kujiosha na kusafisha, kubadilisha unabii. Kwa njia moja hapo ni mtu ya nne hiyo, ni mtu. Lakini njia nyingine ya tano, maandishi. Maandishi yanaweza yakaja yakasema na wewe. Unaweza ukaona Ukaokota tu maandishi. Yaani ulikuwa huna hata moja. Ghafla unaona karatasi ukajisikia ukiokota. Ukiokota nayo unashangaa. Unakutana na maandishi ambayo yanakushangaza. Yaani labda maandishi ambayo sio kawaida, yaani unajua sio kawaida, namaanisha sio kawaida. Yaani labda unasoma unakuta imeandikwa kwamba hivi, baraka za Mungu hazitakuacha wewe. Na wakati kwenye karatasi umeliokota tu. Si unanielewa vizuri? Natamani kukutana na hilo karatasi. Utakutana nao, wewe tulia. Hata kama umeliokota kwenye ndoto, ujue lina maana yake. Hiyo ni njia ya tano, maandishi. Maandishi. Kuna njia ya sita, ishara. Ishara fulani. Japo kwamba lugha ya ishara Mungu haitumii sana kwa sababu wengi hawawezi kuelewa. Ni ngumu. Ni ngumu. Yaani umelala usiku, afu unaota viatu vyako vimepotea. Sasa utajua maana yake. Yaani Mungu anakupa tu taarifa ya namna hiyo, si anakuchanganya. Unashindwa kuelewa. Yaani umelala afu unaota viatu vimepotea wakati ulikuwa unataka kwenda kazini. Maana yake safari ya kazini inataka kufa. Unajiuliza nini? Yaani usijiulize. Ulikuwa unataka kwenda wapi? Kazini. Safari ya kazini unataka kufa. Umenyang'anywa viatu vya kwenda kazini. Yaani mwendo wa kwenda kazini unataka ufe. Kazi inataka kuharibika hapo. Wewe unasema tu nimeota viatu. Sio viatu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanaota hizi ndoto, sio tani. Wanaota sana. Umeelewa wanasema, yaani mimi nimeshangaa. Nimeenda sehemu nimeweka nguo zangu, natoka ndani kwa nguo zangu, nguo zimechukuliwa. Nikaanza kuhangaika natokaje pale nikiwa sina nguo. Kuna watu wana vindoto yao ya ajabu ajabu. Kuna watu wana vindoto ya ajabu kile siwezi kusimulia. Ajabu kweli kweli. Na ni ndoto zinaleta taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema leo mambo ya kinabii leo. Lazima muonje hivyo vyote. Sasa kweli kwambia, sasa maana yake nini? Nimehangaika mimi nabii usiku. Yaani nimehangaika na nguo, jamani tafuta majani nijifunike. Utukufu wa Mungu maana yake umeondoka, maana yake heshima inaondolewa kwako. Kwa hiyo katika heshima ni nini? Kama ni mke umeolewa, jiandae kwa sababu unawezekana ukaachwa na huyo mume. Inaondoka heshima. Ama ni mume, maana yake unawezekana ukashangaa mke unataka kuacha. Unaelewa vizuri? Kama ni cheo, cheo kinataka kuacha. Yaani heshima inataka iondoke. Unasema tu kwamba nimeona tu nilikuwa nimeshangaa tu ghafla niko tumbo wazi. Tumbo wazi. Haleluya! Uko tumbo wazi haiwezekani. Alafu nyinyi mnanizibia mtumishi hapa. Hii speaker isogee kule, anapata shida nani? Mtumishi wangu. Vijana sogezeni speaker kule. Mnampa shida kule anapata kunitazama kuchukulia, atakosa ujumbe. Sogezeni nyuma kabisa kwenye hizo sadaka. Hiyo speaker. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nimeshangaa tu nimetoka, sio kawaida yangu eti nimeshangaa nimetoka nimevaa tu pensi tumbo wazi. Mtumishi nimeenda mpaka dukani ndio nimeshangaa nimefika mpaka dukani tumbo wazi. Sio tumbo wazi yani. Yaani kuna jambo hapo. Umeendaje mpaka dukani tumbo wazi kwenye ndoto haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, anacheka. Yaani msana ananiambia kuna kitu. Askari anaota hata imevuliwa crown. Crown ile ya polisi. Unaota umevuliwa, yani peperusha na upepo, nimeota tu nilikuwa nani kapeperusha na upepo. Pap, au wewe umetulia, nani askari polisi? Umetulia tu, umeota crown imepeperusha na upepo, unadhani uko salama. Zaka zinadaiwa hapo. Toa zaka, pata unabii, maisha yaanze upya. Vinginevyo cheo kimeenda, nafasi imeenda na kazi imeenda. Nawaambia kila kitu kina maana yake. Na Mungu anazungumza kupitia vile vitu. Yaani unapoona umevaa hili shati lina maana yake. Suruali ina maana yake. Na Mungu anajua kila kitu kinachoendelea duniani kimefanyika kwa sababu gani? Maana yeye ndiye aliyeongoza, yeye ndiye alikuwa anaongoza ujuzi wote na utaalamu wote kutengeneza mpaka nguo. Roho Mtakatifu alihusika. Kama una habari.
Na ukitaka kujua imehusika, ndio maana kuna nguo nzuri na nguo mbaya. Zile nguo mbaya maana yake na maana ni yule roho kule mbaya yule, naye akaja akasema, mnatengeneza za staili, mimi nataka tengeneza za staili. Na mimi na wakwangu nataka niwavalishe zaidi. Kwa hiyo kila kitu kina uongozi, kimeongozwa kama nilivyosema mwanzo kwamba habari ya ile ajali kwamba malaika wawili anatakiwa malaika wa nuru anayetiaga nuru kwenye macho na vyombo vya kitaalamu viweze kuona kitu kilichokuwa kimefichwa kwa siri. Na mimi nimeshawahi kutumia malaika wa nuru. Nishawahi kutumia. Na kuwepo wa nuru na kuwepo malaika wa ulinzi wa kushika kamata vitu. Sasa huyo wa nuru akiwepo na wa kuongoza anawaambia kabisa huyu mtu anaelekea upande huu kuna ndege yake. Malaika wa uongozi, angel of leadership, malaika wa uongozi. Yaani yeye kazi yake maongozi, kwamba ni huku, ni huku, ni huku, ni hivi, pita hivi, pita hivi, pita hivi. Anaongoza mguu mtu asiweze kujikwaa akaingia sehemu mbaya. Malaika wa uongozi. Maana mbinguni fani haziendani. Kama unavyoona kwenye dunia fani ziko tofauti. Yaani mtu hawezi kubebeshwa, yaani kama madaktari wa mifupa na mifupa. Mbinguni pia malaika waingilia naye kwenye kazi. Alishuka siku moja malaika kwa ajili ya kumletea malaika wa habari njema. Alikuwa anakuja kumletea habari njema Danieli alipokuwa anaomba ili watoke utumwani. Kufika hapo juu akakumbana na yale mapepo ya anga yamezuia anga lao pale, haupiti hapo. Sasa kwa vile yeye sio kupigana, ilibidi ashangae shangae pale macho yake malaika watu. Kashangaa sasa, jamani, pisheni nipite jamani. Upite, tumesema hapa upite. Pita maona upanga unawaka moto. Malaika watu wa habari kaangalia, yeye kupigana hawezi. Hajaumbiwa kupigana, yeye ni wa amani, tuna habari. Sema nisigombane na nyinyi, ngoja tu nirudi kwa Bwana. Maandiko anasema akarudi. Anasema nikarudi nikaenda kumwona ndugu yetu Mikaeli, yani malaika wa vita. Kwa hiyo Mikaeli ikabidi aandae kikosi. Kuja kikosi kikawatwanga wale jamaa pale. Panga mbili tatu kimetengezwa upanga shasha pale, pa, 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 pa. Kipepo kingine kule, kingine kule, kingine kule. Wengine wale waliona wenzao watatu wanne wameanguka chini saba pale, wananing'inia vichwa. Wale wengine wakatafuta njia wakakwenda kuzimu kujificha, wajifichia pale. Akaambiwa nenda tu, nenda tu, nenda tu, Gabriel nenda tu. Gabriel akashuka akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipotia moyo kuomba nilisikia maombi yako na nikaja, ila angani nilizuiliwa kwa siku 21. Leo vita imeisha, nimeshuka kukupa habari kwamba mtatoka. Kwa hiyo waombaji, kama unaombea jambo lako usiwe unachoka. Wakati mwingine hapo juu ya anga hapo pana jamaa anacheza. Nimesema leo tunakwenda mwendo wa kinabii nabii zaidi. Haleluya. Kwa hiyo habari namba 6 nimesema unapata kwa ishara. Kwa kuna kuja ishara fulani, ishara katika ndoto, ishara waziwazi, ishara umekaa hivi unaweza kuona kitu cha kuvunja moyo, labda cha kuvunja moyo kimetokea kama hivi cha kuvunja moyo. Maana yake nini? Kwa nini niko hivyo? Maana yake kuna taarifa unapewa, ila kwa sababu ya ishara ni ngumu, huwa mara nyingi ni ngumu sana kuelewa, yaani inakuwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara ni mojawapo ambayo inaweza kukusaidia kuweza kupata taarifa kutoka kwa Mungu, taarifa za kinabii. Lakini kuna njia ya saba. Kuna njia ya saba. Kuna njia ya saba. Hii njia ya saba maana yake ni top ya hizi njia nyingine. Hekima ya Mungu. Yaani ukiwa na roho ya hekima ya Mungu yenyewe huwa inaweza kukuambia hiki kibaya, hiki ni kizuri. Automatically yenyewe ina tabia ya kuchambua. Sawa? Yaani yenyewe inakwambia kwamba hiki ni sawa, kitakuletea faida, hiki kitakuletea hasara. Wala sio unabii unakuja. Yaani ni roho tu yenyewe ipo ya hekima inafanya kazi. Yenyewe inajua kupambanua. Na inajua pia kujua mida kama hii ukisafiri sio salama zaidi. Wala sio kwa sababu nyingine. Yenyewe tu imekupambanulia, imekupa hivi. Unasafiri muda gani? Usiku. Usiku bwana sio salama zaidi. Inakuwa ni sababu ukizingatia 1 2 3 4, sasa hivi mvua zinanyesha na nini, itakuchanganya, itakuwa ni dhoruba ambayo inaweza kukuletea taabu usisafiri. Wakati hujasafiri unashangaa wenzako waliosafiri wamepatwa na majanga huko. Unasema kumbe ni Mungu alikuwa ananionya kwa njia ya hekima. Ni Mawazo, naona kama ni mawazo, lakini ndio hekima ya Mungu. Hebu naomba sasa tumalizie section ya mwisho baada ya kujua hizo njia. Twende Yohana 4:10. Ili ujue kwamba huyu mtu ametumwa na Mungu na ni nabii wa kweli. Unamjuaje? Hapa tunapoelekea sasa. Ili tumalizie tuanze kazi.
Amina, nitasoma. Anasema Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu,
Ha? Kama ungejua karama ya Mungu.
naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Maji yaliyo wote tuseme maji yaliyo, maji yaliyo.
Hai. Hai.
Yes.
Anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Ndio.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake,
Wewe umemzidi baba yetu Yakobo aliyetujengea hichi kisima, na alikunywa maji haya Yakobo, yaani mzee Israeli,
na wanawe pia na wanyama wake?
na wanawe wote wale mataifa 12 wale na wanyama wao.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena
Atakayekunywa maji haya ya kwenye kisima hiki ataona maji, ataona kiu tena.
tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi
Atakayekunywa maji ambayo nitampa mimi, Yesu anasema, milele hatakuwa na kiu tena, kiu ya matatizo.
hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Twende.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia, nenda akamwite mumeo uje naye hapa.
Aha.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
Ndio. Aha.
Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano,
Umesema vizuri sana. Aha, unabii umeanza hapo.
naye uliye naye sasa
Na uliye naye
siye mume wako.
sio wa kwako pia.
Hapo umesema kweli.
Hapo Bwana umeongea kweli.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Aha. Wewe naona wewe nabii, sikuelewi wewe. Unakuwaje unaanza kunishambulia mambo yote haya?
Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
Sasa hapo alikuwa anataka ajue, ishia kwa. Alikuwa anataka ajue sasa yeye abudu wapi, maana amekutana na nabii uso kwa uso. Kwa sababu amemwambia habari za mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kaambiwa habari za mambo yake, akasema naona wewe ni nabii sio wa kawaida. Kwa nini unajua habari zangu zote? Hapo Yesu alikuwa anatabiri mambo yaliyopita. Unabii wa mambo yaliyopita siku zote huwa ni half yes, half weka mashaka. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukapatikana hata kwa njia nyingine tofauti na roho ya unabii. Habari za mtu ambazo zipo tayari, anaweza mtu akapewa kutoka kwa mtu taarifa zake. Ila habari ambazo zinakuja hakuna mtu ambaye anazijua. Aha. Kwa hiyo na watahadharishia nyinyi watoto wangu hapa madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania na wote wanaofuatilia. Usio mshamba wa unabii wa kushtuka mtu anapotabiri mambo yaliyopita. Wewe chukulia kawaida, maana tayari hapo. Ila shangaa sana akikutabiria mambo ambayo hujayaona bado, alafu ukija yaona shtuka sana. Huyo huyo nabii. Sio yaliyopita, sababu yaliyopita taarifa zake ziko nyingi. Mambo yaliyopita naweza nikayaona hata kupitia sura ya Asmani. Sura hii naweza nikayaona. Sijui unaelewa? Unamwona Rafael pale na Asmani walivyo. Unaona kwa tofauti. Hiyo tofauti inaweza ikatumika pia kwa unabii. Inaweza ikatumika kwa unabii. Ndio maana nasema jadharini sana na manabii wa uongo. Anaweza akakutabiria mambo yaliyopita huwa yanajulikana kirahisi hata kwa sura hii. Ukimwona mtu unajua. Kwa nini? Mengine anajieleza kwenye sura yake mtu. Kama mtu ana mateso mengi yanajionekana hata kwenye sura yake wakati mwingine. Mtu anakuja anakuambia, naona unapitia mambo magumu sana. Sikeshaona chapa hapa ya maumivu. Hiyo ni kweli, ndio unabii, lakini ni unabii ambao umepita, hauna power, hauna nguvu ya kutosha. Yaani nasema ni unaitwa unabii wa kawaida.
Unabii wa kweli hii Tanzania na dunia ijue kwamba unabii wa kweli uko. Sasa nabii, yaani watu wameamini nabii za uongo mno. Sababu unabii wa uongo, nikitaka mimi tengeneze nabii wa uongo hapa kanisani, yaani naweza kufungua kanisa Mbeya nikapeleka David akawa bonge moja la nabii. Si huyo hapa anajiona hajui kitu kwenye unabii. Nampeleka huko, afu namfundisha afanye hizo wanazofanya wale wengine wale ambao watabiri mambo ya taifa. Namwambia tucheze tuna simu vizuri na watu wako vizuri, watumie vizuri, kaa nao kikao, waelezee, walipe. Si unataka tu nabii wa uongo, walipe. Ushawalipa, wanaanza kupeleleza habari mbalimbali. Watu nao peleleza pia, kuna mtu ana namba ya simu kama hii, alafu anamwambia kule, hebu mpigie. Kumbe tayari yani huyu David keshaongea na Mwajuma, amwambie Mwajuma amwambie habari za Rose. Kwa hiyo Rose hajui kama alikuwa anapelelezwa na nani? David, mshirika wa yule nabii wa uongo. Unanielewa? Tayari anapata taarifa kwa kupitia kwa Mwajuma zote za maisha ile kule. Alafu huyu anakutana na Rose moja kwa moja, huku Rose akiwa hajui kwamba huyu alikutana na Mwajuma. Anamwambia, si unabii wa uongo, si mimi niwaambia, ningetaka kuwa nabii wa uongo ningekuwa bonge la nabii wa uongo. Na mngeshangaa, ndio maana nakuta sitabiri mambo ya kijingajinga ya kufanya mtu ashtuke ashangae. Ujinga tu, mambo ya kutengeneza tengeneza. Mimi tabiri vitu halisi, hata kama ni vigumu wakati mwingine kuelewa, ni vitu halisi. Unajua, unashangaa nakwambia, Rose bwana, nikikuangalia na kuona una matatizo. Kweli kabisa na matatizo. Sasa nikwambie kitu. Twende kwa mtumishi wangu. Mimi sitaki uniambie kitu. Twende kwa kumbe tayari keshapitia kwa mwalimu habari zote za Rose anazijua. Anaenda kule. Tuze muelewe, Tanzania nzima muelewe. Manabii wa uongo kazi wanazozifanya. Wa uongo nazungumzia. Ndio maana kama ni nabii wa kweli, hawezi kujua habari za mtu au asijue habari za nchi. Ndio maana nikatangaza hivi karibu, nikasema nitafunga vinywa vya manabii wote wa uongo ambao wanangojea mtu anaumauma ndio anatangaza kwamba kuna mtu anataka kufa. Kwa kama mtu anaanza kuuma kidogo usikie kwamba afya yake sio nzuri ndio useme anataka kufa. Kwa nini usizungumze akiwa bado kabisa tujue? Kama nilivyozungumza mimi miaka mitano nyuma, miaka karibu mitano kabla enzi, kabla ya utawala uliopita, nikazungumza kitakachotokea kwenye utawala huu. Nikamwambia tuombe sana Mungu kwa sababu huenda tukaishia na kiongozi wetu katikati ya utawala. Yaani katikati. Haya maneno bahati nzuri watu wanayafahamu. Kuna moja juzi nimerusha clip, ukiangalia kwenye video moja, dada moja akawa anashuhudia, nikawa naongea naye nikiwa niko live akiwa kwenye gari, akaniambia nabii, mimi nakuamini. Unakumbuka kabla hajaingia madarakani ulituchorea picha, maana niliwachorea picha ya utawala kwamba kuna utawala utakatikia njiani, afu utaanza upya na utawala huo ni watano. Nenda kamuulize nabii uongo kama ana habari hizo. Yeye ana habari tu za kuambia, oh, Mungu ananifunulia ya kwamba siku ya Jumanne ulikuwa unaelekea maeneo fulani ya Kange, ni kweli sio kweli? Kweli. Ehe, ulikuwa umevaa nguo ya bluu na viatu vyako vyeusi. Ni kweli sio kweli? Pa, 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 upumbavu kabisa. Habari za juzi Jumanne sikia mtu anazijua. Yeye kama alikuwa na mtu mmoja alikutana naye. Wewe unashangilia kama mwehu, kama kibwengo bwana. Mimi nikikwambia huyu nabii ni kweli. Yaani nikikwambia mimi huyu ni nabii, huyo mtu ni nabii. Kwa sababu nakuwa nimechunguza data zote za kupokea vyanzo vya habari kwa njia za uongo, nimegundua huyu mtu hana. Huyu anachokisema ni original. Ndio maana mtu anasema fulani nabii wa uongo, sipokee haraka haraka, nachunguza kwanza. Nabii wa uongo kwa nini? Watu wananiambia tuambie kuhusu TB Joshua, tuambie kuhusu nabii fulani. Naambia kabisa nabii fulani pamoja na umati wake wote nabii wa uongo, tapeli tu mmoja yule anatafuta hela, nabii fulani tapeli. Nawaambia wazi na wala siogopi, na hawawezi kunifanya chochote, maana mimi nabii wa kweli ndio maana Mungu. Na wakithubutu mimi nikitamka wao ndio wanaondoka. Hawawezi. Kwa sababu najijua nasimama katika kweli. Bwana asifiwe. Kwa taarifa zingine mtu anaweza akajipata kwa njia ya kuangalia, tunajua kabisa huyu maisha yake yako 1 2 3. Sasa habari hizo ni hekima tu. Ni mtu anapojaliwa na hekima anaweza akajua, sio kwamba ni nabii. Nabii akwambie kwamba mwaka unaokuja nini, picha nini, kama ninavyofanyaga mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nitakavyosema mwezi wa 12 kwa kila mwaka kwenye unabii wa mwaka, na kama ninavyosema leo hapa kwenye mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Habari kidogo ya Wafalme wa Kwanza 28:8 mpaka 37. Baada ya hapo nitaingia katika kipindi cha unabii. Nisomee chap chap. Naomba muwe mahodari wa kusikiliza. Niwaishi kidogo. Wafalme wa Kwanza 28:8 mpaka 37. Kwa hiyo uende spidi kidogo katika kusoma. Naomba msikilize hatua kwa hatua. Muangalie picha iliyotokea katika unabii aliyokuwa anatabiriwa mfalme na mashetani alipojipanga yakasema sisi tuko tayari kwenda kucheza kama mchezo hapo, tukajifanye nabii ndani ya mtu ili tuweze kucross up. Kwa hiyo uone jinsi ufalme wa giza unavyoweza kucheza kwenye mambo ya kinabii na ukampotosha mtu au ukampoteza mtu. Twende. Ha? Imeandikwa kutoka wapi? Wafalme wa Kwanza 28. Na Wafalme wa Kwanza 28:8. Anza 8. Nimesema hivi sura 8 mstari wa kwanza mpaka 37. Au nimesema nimekosea kwamba nimeandika 28 sura eh? Hapa pana mistake hapa, shetani kani cross hapa. Ngoja sasa hapa nakupa sasa hivi. Bahati nzuri kuna jina la mmoja wapo aliyehusika kwenye hichi kisa namfahamu. Kwa hiyo asinichezee hapa. Jaribu kuipoteza hii kitu watu wasijue kitu leo. Hiyo hapo. Wafalme wa Kwanza 22 kuanzia mstari wa 8 nadhani. Alafu twende tu.
Anasema mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla,
Tumuulize Bwana kupitia yeye. Mikaya mtumishi wa Mungu nabii.
lakini namchukia
Lakini mimi namchukia mfalme, anasema.
kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya.
Kwa sababu huyu Mikaya huyu ana tabia kama nabii wa ishara. Nani akitabiri atabiri mabaya tu.
Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi.
Yehoshafati akasema.
Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla.
Mlete huyo nabii aliye sawa sawa huyo.
Basi mfalme wa Israeli
Japo maneno yake ni magumu.
na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria.
Ndio, twende. Twende. Twende.
Na manabii wote wakafanya unabii mbele yao.
Wakatabiri mbele ya yule mfalme.
Na Zedekia mwana wa Kenaana
Huyo Zedekia huyo.
akajifanyia pembe za chuma akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami
Akatabiri. Bwana asema hivi, ewe mfalme wangu, niko mbele zako, hizi pembe hizi utawapiga maadui zako Washami, wataharibika vibaya sana.
hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii,
Na manabii wote wakasema kama alivyosema Zedekia ndio hivyo hivyo. Kumbe umepotezwa.
wakisema, kwea Ramothi Gileadi
Nenda Rehobothi kapambane mfalme, utashinda ukafanikiwe.
ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme.
Utashinda hiyo vita.
Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema,
Mjumbe aliyekwenda kumwita nabii wa kweli Mikaya.
angalia sasa maneno ya nabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme.
Angalia Mikaya, wewe nabii unapenda kutabiri mambo magumu magumu tu kama nabii wa ishara. Angalia manabii wenzako wote wametabiri kwamba mfalme anakwenda kufanikiwa, na wewe je?
Neno lako na liwe na kusii kama neno la mmojawapo,
Na wewe neno lako kama walivyotabiri manabii hao wengine,
ukasema mema.
na wewe Mikaya nabii unaotabiri mambo magumu magumu mazito, ufuate kama wenzako. Nabii anashawishiwa atabiri mambo mazuri kwa mfalme.
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolisema.
Mikaya akasema, nitasema aliloniambia Mungu ndio nitakalolisema mimi.
Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuenende Ramothi Gileadi
Alipofika kwa mfalme, Wewe mwenye tabia kutabiria mambo mabaya mabaya kwa yatanipata, wewe wasemaje?
Au tunyamaze?
Kauliza. Au nikae nisiende?
Akamwambia, kwea ufanikiwe,
Sikiliza, angalia ujanja aliotumia. Si huyu mtu anapenda jamani, nasikia wote Tanzania na chio popote duniani mnaopenda kutabiriwa uongo. Nabii wa kweli kaja, amesikia unabii wa uongo umetolewa na watu, alafu mfalme anataka atabiriwe na hiyo uongo. Nabii wa kweli naye anamwambia, unasikia? Hamna shida. Nenda kapigane. Sikiza chokifanya.
kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwako.
Kama walivyosema Bwana atautia mkononi mwako huo mji. Sikiliza.
Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana?
Mfalme akamwambia, wewe unadanganya wewe. Maana kila siku zote nakwambia uniambie ukweli. Hii mtu ananiambia ni kweli kweli. Yaani mfalme akatia mashaka.
Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani
Akasema sikiliza vizuri sasa, tunataka ukweli. Niliwaona watu wako unaoongoza wametapanyika katika nyika
kama kondoo wasio na mchungaji.
kama kondoo ambao hawana mchungaji.
Bwana akasema, hawa hawana bwana,
Mungu akaniambia hawa hawana mkuu wao.
na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani.
Warudi tu nyumbani wakapumzika, wameshapoteza mkuu wao. Na mkuu mwenyewe ndio anaongea naye. Haleluya! Jamaa kamgeuzia hapo hapo, kamtabiria ukweli wa na wajinga wajinga wengi, dawa yao ndio kama hiyo aliyofanya hapo. Si unataka kutabiri ukweli, uzuri, mazuri tu. Hutaki kuambia kuna gonjwa linakuja uliombee, unataka kuambia tu utafanikiwa. Na jamaa akamsema, yaani utafanikiwa. Akamwambia kinywa hicho kimezoea manabii wa uongo na wanapenda kutabiri hayo ya kufanikiwa hayo. Wewe siku zote huwa unatoa tahadhari, naomba uniambie katika hili nini kitanipata? Akamwambia sasa ni hivi, nimeona watu wametawanyika kama kondoo hawana mchungaji. Kageuza kauli ya pili sasa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Maneno matamu sana.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nitabiria mema?
Si nilikwambia? Huyu alitabiri mema huyu. Nabii wa ishara kazi yake kutabiri kuna ajali, kuna haya, kuna haya. Wewe ndio nabii mzuri, maana nawaambia hii ndiyo picha na hatari. Sema amen. Unataka utakiwa mazuri tu utakula kuku na chips na chips kuku ili wewe.
Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana.
Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Aha. Anaambiwa kwa ehe.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi?
Sikiliza sasa. Tulia hapo kidogo. Sasa huyu nabii wa kweli anamwambia mfalme, unasema mimi kama ulivyosikia, unasema tunaona kwamba mimi nakutendeaga mabaya. Sasa sikia neno la Bwana. Nilimwona Bwana amesimama, alafu endelea. Rudia tena.
Ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Ehe. Ehe. Aha.
Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu
Bwana akasema, nani ni mtume akamdanganya huyu mfalme
ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke?
ili ajipeleke kule kwenye vita akafe? Maana si anapenda kuambia uongo.
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi.
Huyu akasema huyu hivi,
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema,
pepo chafu akaja mbele za Bwana akasema, Bwana, mimi nimekuja, mimi nitume nitamdanganya.
mimi nitamdanganya.
Pepo ikaja,
Bwana akamwambia, jinsi gani?
utadanganyaje? Utadanganyaje?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Kwa kukasirikia wale waliotangulia kumtabiria mazuri, wanasema taingia huko.
Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivi.
Ehe. Ehe. Yes. Nenda kafanya hivyo. Kumbe Mungu akigundua watu wanapenda kudanganywa, anawapa lipepo liwadanganye. Haleluya! Mungu anawapa watu wanachokitaka, kiwe ni kisu kiwaue, iwe ni asali wailambe wafanikiwe.
Amina.
Huyu Mungu wangu nampenda sana. Akawaambia pepo ilipoomba kibali, akasema kwa vile anapenda unabii tamu tamu, mpeni. Mpeni unabii huo. Haleluya.
Na basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani
Ehe. Aha.
Mungu ameachilia hiyo pepo.
Naye Bwana amenena mabaya juu yako.
Kwa hiyo kuna Bwana aliyenena na mimi kwako amenena kuna mabaya, sio mazuri.
Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenaana, akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema,
Akaja yule ambaye ni muongo, akapiga Mikaya, yaani nabii wa uongo akapiga nabii wa kweli.
roho ya Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe?
Yaani imekuwaje kitu ambacho kwangu kilikuwa pia kinasema alafu kimekuja kwako?
Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche.
Aha.
Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji
Aha. Pelekeni mkuu wa mji, huyu nabii wa kweli.
na kwa Yoashi mwana wa mfalme, mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani.
Mfungeni huyu. Anatabiria mabaya. Mlishe chakula cha shida. Ninaenda zangu vitani alafu nitarudi kwa amani. Tumsikie nabii wa kweli alijibu nini hapa?
Mikaya akasema,
Palikuwa pana mjadala. Mikaya nabii wa kweli.
ukirudi kabisa kwa amani,
Yaani ndugu yangu rais, wewe ukienda vizuri kwa amani na ukarudi salama,
Bwana hakusema kwa mimi.
basi Mungu hajanituma mimi.
Akasema, sikieni enyi watu wote. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi.
Haleluya. Wakawa wabishi, wakaamua kukwea kwenda vitani, na wakati wameonywa kabisa.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati,
Kisa manabii wa uongo wamemwambia aende akashinde. Endelea.
nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani.
Unaona kosa alilofanya? Yaani yeye akajibadilisha akavaa mavazi tofauti na ya kifalme ili aende vitani. Unajua alichokuwa anakifanya? Lengo lake ni kwamba kama watakuwa wanalenga kumuua mfalme, anakwepa ule unabii. Yaani kwamba akivaa lile joho si la kifalme, akivaa mwingine pale askari mwingine kama mfalme, kwa vile mfalme anatakiwa kufa, akafikiri mfalme lile joho kwamba watamuua yule. Twende kazi tusikie kilichotokea.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32, akasema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake.
Ha? Maadui zao hao sasa. Akamwambia, yaani nyinyi mkiona tu mfalme wa Israeli huyo ndio mkongozi.
Ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, huyu ndiye mfalme wa Israeli.
Wakamuona Yehoshafati ambaye kavalishwa lile joho la yule. Aha.
Wakageuka juu yake ili wapigane naye. Naye Yehoshafati akapiga ukelele. Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli,
Kumbe si amevaa tu lile vazi.
wakageuka nyuma wasimfuate.
Wakaachana naye.
Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha,
Akasema ngoja nibahatishe tu, naona kuna watu wale pale kwenye gari la farasi.
akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma.
Yale mavazi ya chuma sehemu ya kiungio panakuwa kama wazi. Yakaenda yakakita yule mshale ikakita tii kwenye moyo.
Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana.
Akamwambia, geuza mkono wako. Unitoe katika majeshi. Nimeshajeruhiwa, nimejeruhiwa. Kile alichosema Mikaya aliyesema afungwe gerezani kimempata sasa. Aha.
Pigano likazidi usiku ule. Siku ile mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami, hata jioni akafa.
Ndio. Jioni yake akafa.
Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari.
Ndio. Aha. Aha.
Ikapigwa mbiu jeshini, jua likichwa, kusema kila mtu aende njia mjini kwake na kila mtu shambani kwake.
Aha. Aha. Kila mtu arudi kwa amani. Kila mtu arudi kwa amani kwake, kama alivyotoa nabii kwamba niliona kama vikondoo vimetawanyika. Haya! Isha hapo hapo tumepata ujumbe wa kutosha kwamba Mungu anapokuwa anasema jambo, anatahadharisha jambo, maana yake ili uwe salama, kaa kwenye unabii. Ujumbe leo umesema ni unabii. Kaa kwenye unabii ndio utafanikiwa. Tumeanza kusema kwamba wasikieni manabii ndipo mtakapofanikiwa. Mwamini Mungu mtathibitika, lakini kwa manabii mtafanikiwa. Ujumbe unaofanya mtu asonge mbele Lakini unabii ndio unaongoza wewe kufanikiwa. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame pale ulipo. Nitafanya unabii ukiacha ule wa jumla. Amen. Nitafanya unabii kwa haraka sana ukiacha ule wa jumla. Na unabii utakaofanya ni kwa ajili ya wewe kufanikiwa, sio show. Sio show. Ni kwa ajili ya wewe kufanikiwa. Tuko pamoja? Wakati mfupi, wakati chorus inaendelea, katika mapio mafupi sana, nitaufanya kwa haraka unabii kwa haraka, sitakuwa na muda mrefu, kwa haraka. Amen. Nipate maji.